Filamu The Forbidden Depths inazungumzia maharamia wanaotafuta jiji la kifilegenda lililopotea chini ya bahari, jiji linalodaiwa kuwa na hazina isiyo na mwisho. Hadithi inaanza na kundi la maharamia walioko baharini ndani ya meli. Wafanyakazi wa meli hiyo wanafanya uasi dhidi ya captain wao kwa sababu captain ndiye anayejua mahali pa jiji hilo la chini ya bahari, lakini anakataa kuambia. Wanamhoji na kumtishia kumuua iwapo hatasema, lakini bado anakataa. Ghafla mmoja wao anampiga risasi na captain anaanguka baharini huku akishikilia pipa lililokuwa pembeni yake. Tunagundua kuwa ndani ya pipa hilo yuko mwanawe Hexing. Kuanzia hapo ndipo kiongozi wa maharamia anapokufa. Miaka 20 baada ya tukio hilo, tunamuona Hexing akiwa mtu mzima akiwa katika mashua ya wavuvi. Tunajua kuwa aliyemwokoa baharini alikuwa Captain Long, ambaye alimlea kama mwanawe tangu alipompata. Siku moja Long anawaambia wafanyakazi wa mashua kwamba lazima waende kutafuta hazina iliyofichwa chini ya bahari. Lakini kabla ya kupiga mbizi, anawaambia lazima waende mahali panapoitwa Jicho la Bahari, mahali ambapo hazina zote za baharini hukusanyika. Hexing anajiandaa kupiga mbizi, lakini kijana mmoja anamdhihaki na kumwambia asishuke ili asije kupewa sehemu ya hazina yao. Long anaona hali hiyo na kumtia moyo Hexing hadi anapata ujasiri na kupiga mbizi. Hexing anatengana na kundi na kuendelea peke yake. Huko chini ya bahari anapata fimbo ya dhahabu na kuvunja kipande chake. Anapokishika, nguvu fulani zinahamia katika mkono wake na kumfanya ashindwe kujizia majini. Ghafla joka kubwa la baharini linatokea mbele yake, lakini halidhuru, linapita tu. Hexing anaanza kukosa hewa na kupoteza nguvu hadi anafifia. Juu ya meli, Long anauliza watu wake kwa nini Hexing hajarejea kwa muda mrefu, lakini hakuna aliyemuona. Akiwa na hofu kubwa, anaamua kupiga mbizi na anamkuta Hexing akiwa hajitambui. Anampa kifaa cha kupumulia na Hexing anazinduka. Wakielekea kupanda juu, joka linatokea tena na kumshambulia Long likimsukuma mbali na Hexing. Hexing anapanda juu ili kupata hewa, lakini anapofika juu anakuta maharamia wakishambulia meli yao. Anaona pia Long akitokea juu ya maji na anafurahi sana kumwona. Lakini furaha haidumu, joka linatokea tena na kummenya Long mzima mzima. Wafanyakazi wa meli wakitazama tukio hilo kwa hofu, wanaamua kukimbia na kumwacha Hexing peke yake baharini. Baadaye Hexing anaona meli ya maharamia ikimkaribia na wanamkamata. Wanamfunga na kiongozi wao, Malkia wa maharamia, anaona tatuu ya ufalme wa maharamia begani, anamuuliza anatoka kundi gani la maharamia. Hexing anamwambia yeye si maharamia bali ni mvuvi tu. Malkia anaona kipande cha dhahabu alichobeba na kumuuliza amekipata wapi. Hexing anasema amekipata baharini. Anakipopora na kumwamuru afungwe. Anatupwa katika chumba kimoja na msichana aitwaye Ansu. Baada ya kupigwa kichwani na kuzimia, anapoamka anakuta wote wamefungwa. Ansu anamwambia ana meno ya papa, anaweza kuyatumia kukata kamba. Kwa msaada wake wanajiweka huru. Ansu anamuuliza anatoka kijiji gani, anamwambia yeye anatoka kwa watu waishio baharini. Na hapo Ansu anatambua kuwa yeye ni mvuvi wa baharini. Baadaye Hexing anaingia katika chumba cha malkia kutafuta kipande chake cha dhahabu na kipata. Ana pia ona ramani iliyoonyesha kisiwa kinaitwa Elixir Island, ambacho maharamia anakusudia kukishambulia. Wakati huo huo, Ansu anajitokeza kwa maharamia na wanajaribu kumdhuru, lakini Hexing anamwokoa. Wanaruka baharini pamoja na kuiba mashua ndogo. Ghafla malkia anamrushia mshale mgongo na kumjeruhi vibaya. Siku inayofuata Hexing anaamka na kumkuta Ansu akimtibu. Ni dhahiri kuwa wameanza kupendana. Ansu anamwomba muonyeshe kipande cha dhahabu na anapoona anashangaa sana. Anamwambia yeye anatoka Elixir Island na anatafuta jiji lililopotea chini ya bahari. Kwa mujibu wa simulizi, jiji lipo chini ya mti mkubwa unaofanana na meli uliopo Elixir Village. Wote watatu wanaenda kwenye mti mkubwa huo na kuupanda. Juu yake wanaona duara la ajabu majini. Hexing anaangalia karatasi yake na kutambua kuwa lazima wapitie humo ili kuingia katika jiji. Wanaingia majini na kupita kwenye duara hadi kufika sehemu ambapo hamna maji hata kidogo, ingawa wapo chini ya bahari. Wanaingia katika pango la siri kuendelea kuchunguza.